Diamond na Mbosso wanajuana wao. Ni maneno ya wadau tofauti tofauti ambao wameweza kufunguka baada ya mbilingi mbilingi ambazo zilikuwepo baina ya Baba Levo, Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, huku zikielezwa kwamba wawili hao wanajuana. Imeelezwa kuwa Diamond Platnumz aliwahi kufunguka kwamba ule wimbo wake wa Royal mwanzo ulikuwa sio wimbo wake, ni wa Mbosso, lakini alimuomba Mbosso akambless na akampa wimbo huo. Kwa hiyo Diamond na Mbosso wanajuana wao. Kitendo cha Diamond Platnumz kumsaidia Mbosso kwenye Power ni kitu cha kawaida, wamesaidiana vitu vingi, tuache tusiwahukumu. Haya yote yameweza kutokea baada ya msanii Baba Levo kudai kwamba wimbo wa Power wa Mbosso aliuandika Diamond kwa asilimia 50, lakini baadaye Mbosso akaweza hakukana wala hakukubali wakati anafanyiwa hayo mahojiano, na ndipo ambapo baada ya muda fulani kupita kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa WCB Wasafi wakaweza kuposti video clip ikiwa inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anamsaidia Mbosso kuandika na kupita kwenye melody ya wimbo wa Power ambao kwa sasa ni hit song kwenye EP yake ya Room Number 3 ya Mbosso hiyo, huku wadau wakidai kwamba kuna kipindi nyuma Diamond Platnumz wakati anatoa EP ya 4, katika EP ya 4 katika nyimbo zake kuna nyimbo inaitwa Royal. Katika hiyo nyimbo ya Royal, Diamond aliwahi kunukuliwa akidai kwamba mwanzo ulikuwa sio wimbo wake, ni ulikuwa wimbo wa Mbosso, lakini alimwomba Mbosso na Mbosso akamwomba huo wimbo aweze kutumia kwenye EP yake na Mbosso akakubali katika huo wimbo. Lakini baada ya maneno hayo, wadau wakadai kwamba Mbosso pamoja na Diamond Platnumz huenda ni watu ambao wanajuana kwa kuwa wamesaidiana kwenye vitu vingi, sio kwenye nyimbo tu. Hivyo watu wasiwalaumu wala wasiweze kuwajaji sana, kwa kuwa ni watu ambao wameweza kukua pamoja, lakini wamesaidiana kutokana na kuishi kwa pamoja. Hii yote iliweza kutokea baada ya Baba Levo kuendeleza tena, ukiachana hiyo video clip, kudai kwamba hata ule wimbo wa Moyo wa Mbosso basi Diamond aliweza kuandika kwa asilimia 80, huku wadau wakimbeza Baba Levo kwa kudai kwamba wasanii kuweza kusaishana wakiwa studio ni vitu vya kawaida, kwa kuwa wanakuwa wote wanaelewa. Hata producer huwa anaweza kuwashauri kwamba pita kwenye melody hii hapa, mstari huo ukate au huu uongeze. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.